Mimi naitwa George Obado. Mimi ndio afisa mkuu wa uendeshaji, Chief Operating Officer wa Property International. Sisi kwa kweli ushindi wetu inatokana na huduma ya customer care na maandalizi ya banda yetu vizuri na ile experience yetu ambayo tumekuwa nayo hapa Sabasaba kadri ya miaka 7-8. Kwa hiyo kila mwaka sisi tunajipanga vizuri. Hatuji Sabasaba kwa ajili ya maonyesho, tunakuja Sabasaba kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo tumekuja na dhamira ya wafanyikazi wetu ni kuuza. Kwa hiyo hatupo kwenye maonyesho. Kwa hiyo hiyo ndio inatupelekea tuonekane ni watu bora kwenye hii fani ya real estate. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hiyo ndio inatufanya tushinde. Na banda letu pia imeandaliwa kimataifa.
Sasa tumeona kwamba mmekuwa ni watu ambao mnachukua tenda sehemu zote. Tumeona Tanzania bara ni watu ambao mmeshika nafasi kubwa sana kwenye swala la ardhi, na tumeona sasa hivi mmeweza kuingia Unguja kwenye swala zima la kupima. Labda siri ya mafanikio makubwa ya nyinyi kufanikiwa ni nini hasa?
Siri yenyewe ni kufanya kazi kutumia professionals. Tunatumia professionals kama wale surveyor, professionals kama town planner na professional kwenye masuala ya marketing, professional kwenye masuala pia ya administration. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwenye utaratibu wa kazi kwa ujumla. Kwa hiyo ufanisi wetu inatokana na kujali na kutumia professional vizuri. Hii ndio siri yetu.
Sasa Tanzania asilimia kubwa ama tunaweza kusema 70% ni wale wananchi ambao wenye hali ya chini kama sisi wengine. Sasa mna mpango gani wa kuweza kuangalia hawa watu kuweza kuandalia viwanja vinavyoendana na maisha yao?
Kusema kweli, katika kampuni yetu tumewahi kuwa na utaratibu ya kusaidia watu ambao mapato yao ni chini. Kwa mfano watu wa bodaboda, tulishirikiana na kampuni ya Selcom tukawapa bodaboda utaratibu ya kulipa 5,000 kila siku. Kwa hiyo tunajali watu wa tabaka yote na tupo tayari kushirikiana na mtu yeyote ambao angependa apate eneo ambao imepimwa ambao haitokuwa na mgogoro.
Kama unavyoona Property International Limited pamoja na People Bank of Zanzibar, benki ya watu wa Zanzibar, tuko pamoja. Sote tumekuwa ni washindi nambari moja. Ndio maana nikasema ndege wanaofanana wanaruka mti mmoja. Property International namba moja, PBZ nao ni namba moja. Naam, kuna taarifa njema ambayo ningependa kushare na wewe mpenzi mtazamaji, ndugu mteja wa PBZ pamoja na Property International. Kama unakumbuka, kuna wale wateja ambao tuliwapatia mikopo, tulipatia viwanja kupitia benki ya PBZ, wakakopa viwanja vyao na wakalipa taratibu taratibu mpaka wakamaliza. Hii ni fursa nyingine imekuja sasa. PBZ pamoja na Property International tunakwenda kufungua milango mingine mipya kwamba wateja wale ambao walijipatia hati zao kwa kupitia mkopo wa PBZ, sasa kuna fursa ya kuwajengea, kuna mkopo mwingine unakuja kwa ajili ya kujengewa nyumba zao. Kwa hiyo tunawahamasisha, tunawakaribisha wale ambao tayari walishamaliza mkopo wao vizuri na wamepata hati, wanakaribishwa kupata mkopo wa nyumba kupitia PBZ pamoja na Property International.